16 hadi ya 17 inaelezea nafasi yako, nafasi yangu. Tunasoma maelekezo ya Mungu. Anapewa agizo huyu Adamu na Eva kutokula tunda la mti wa katikati. Lakini kwa kuwa Adamu hakuwa katika nafasi yake, alikula tunda. Nafasi yake ya ulinzi, nafasi ya kuongoza familia, alikula tunda. Wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua nafasi yako, kwa kumwachia mama kila kitu, kwa kulegea katika nafasi yako, unaweza kusababisha ukamkosea Mungu. Eva alishawishiwa na nyoka, akala tunda, akampa na mmewe. Sasa Adam angekuwa pale, yamkini wasingekula tunda lile. Wapendwa, unaposhindwa kukaa katika nafasi yako kama mwanaume, kama mume na kama baba wa watoto, basi unaweza kuleta dhambi nyumbani kwako, wote mkasambaratika. Hebu soma kitabu cha Isaya sura 59 aya ya kwanza hadi ya pili. Mungu anasema wazi, hajashindwa kutuokoa, hajashindwa kutubariki, hajashindwa kutulinda na mabaya. Tatizo ni dhambi na uovu. Ndio neno la Mungu linavyosema, tuepuke dhambi, tuache uovu, ili Mungu awe pamoja nasi, ili Mungu awe ndiye aliyebeba mahitaji yako, aliyebeba uponyaji wako, aliyebeba ushindi wako, aliyebeba ajira yako, aliyebeba familia yako, aliyebeba kazi yako. Wapendwa, sasa tutapataje kupona? Kwa sababu dhambi ni ugonjwa. Tunahitaji kupona, lazima tukubali kupwaya katika nafasi zetu. Lazima tukubali kupungua katika nafasi zetu. Lazima tukubali kwamba hatujawa waaminifu kwa kiwango kikubwa bado. Tunahitaji msaada wa Mungu ili kujenga ufalme wake. Tunahitaji ukaribu na Mungu ili kuweza kufikia malengo yetu. Tunahitaji uwepo wa Mungu mahali popote pale ili atuonyeshe njia ya kweli, njia sahihi na kushinda malimwengu. Wapendwa, lazima tukubali kuongozwa na Mungu, tukubali kunyoshwa na Mungu, tukubali kutengenezwa na Mungu. Yosefu aliyapitia haya kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa ukarimu na kwa upendo. Wapendwa, bado afya za familia ni tatizo, bado tuna changamoto kubwa sana za kiuchumi ndani ya familia zetu. Bado kuna mafarakano mengi mno na matatizo kadha wa kadha pamoja na mapungufu mengi katika familia zetu. Wapendwa, huu usiku huu, mkesha huu ni wakati wa kumlilia Mungu, ni wakati wa kusafiri katika safari ya jangwani na Yesu Kristo mwenyewe na kuziba mashimo ya uharibifu yapotee kabisa kwa njia ya sala, toba na matendo ya huruma. Ndio maana Kwaresma tunaalikwa mimi na wewe kufanya matengenezo, na matengenezo haya lazima yatoke kwenye moyo, yasiyo matengenezo ya mazoea. Nasema kwa Kiingereza, familiarity brings contempt. Bali tunafanya vitu kwa mazoea, hayana impact ya mabadiliko katika maisha yako. Na ndio maana tunarudi kule kule, tunamaliza siku 40, ikiisha tunarudi kule kule. Tumefanya mazoea, hatujafanya matengenezo ya kudumisha mioyo yetu katika upya wa Mungu, upya wa kumkumbatia Mungu, upya wa kusikiliza maagizo ya Mungu, upya wa kufuata maelekezo ya Mungu, upya wa kusikia sauti ya Mungu. Kuna sauti nyingi sana, ziko nyingi sana katika kizazi chetu. Mababa, kuna changamoto hiyo hata kwa watoto wetu, hata kwa wake zetu, hata kwa kanisa letu. Tuna changamoto kubwa sana. Kuna sauti nyingi sana. Usipozing'amua sauti kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, umeisha. Yosefu alikuwa mpole mtulivu, aling'amua sauti ya Mungu, alisikia maelekezo ya Mungu, alifuata yaliyo ya Mungu katika utulivu, katika maisha ya faraja pale Bethlehem. Ndivyo maandiko matakatifu yanatuambia. Ndivyo na sisi tusipojiangalia, sisi wanaokaa tunaweza kuporomosha familia zetu, japo ni wanachama, ni kikundi kizuri sana katika